Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, au vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi moja kwa moja, ndugu mfuatiliaji na msikilizaji, tukiwa moja kwa moja katika chaneli yetu hii ya kujifundisha masomo mbalimbali na ya kutatua mambo mbalimbali yanayotukabili wanadamu. Kwa kile ambacho nimejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na mimi nawapatieni kwa moyo mmoja ili kiweze kuwasaidia kwa wale wenye matatizo mbalimbali na kwa wale wako mikoa mbalimbali na kwa wale ambao wako nchi tofauti, kiweze kuwasaidia kwa matatizo yanayowakabili, kwa matatizo yanayowahangaisha. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Huwa ninafundisha masomo mbalimbali na vipindi mbalimbali vya kuelimishana, vya kufundishana baadhi ya dawa na vitu mbalimbali kwa ajili ya lengo la kuwasaidia wanadamu. Kwa uwezo kalama hii niliyojaliwa na Allah, basi na mimi ninawagawieni kidogo kidogo kiweze kuwasaidia kwa wale wenye shida mbalimbali. Mbele yetu utaona nimeleta mishumaa, lakini katika vipindi vingine nilishaizungumzia, na leo ninakupa faida nzuri sana ambayo hautaisahau katika maisha yako kwa elimu inayokutolea bure bila kipingamizi, kwa moyo mkunjufu. Hakuna mtu anaweza akakufundisha masomo haya kama anavyokufundisha kwa moyo wa thabiti, maana anavyowafundisha ndio unavyozidiwa kuongezewa elimu. Elimu ni bahari, elimu ni ujuzi na utendaji wa kazi, na ukiamini kile ambacho ninachokufundisha ukikifanyia kweli kwa imani, basi tayari utakuwa umefanikiwa. Tiba ni siri, lakini pia tiba ni kwa yule mtu anavyoamini, basi Allah huwa anakusaidia au Mwenyezi Mungu anakufungulia milango. Mishumaa ina kazi nyingi sana ndugu yangu. Inatibu magonjwa, inaita viumbe, inatumika katika masuala ya heli, inatumika katika masuala ya shari. Ni namna gani ya kuitumia? Kama wewe umefungwa nyota, kama wewe una mikosi sugu, kama wewe haufanikiwi, haupati chochote, haupati pesa, unakimbiwa na watu, wachumba, kazini, bosi, unaomba mambo yako hayaendi, basi jaribu njia hii, inaweza ikakusaidia kwa yule atakaokuwa anaamini. Kama uamini, utakuwa unatwanga maji kwenye kinu, maana tiba ni imani. Na vitu navyovileta ni vitu vya kweli vya kuwasaidia, lakini kuna ambaye ataona ni mzaha, lakini nakupa elimu ndugu yangu ya kukusaidia. Ukiona hujasaidika, basi unaweza ukanifata na ukapata msaada zaidi. Shukrani sana. Naam. Mshumaa hii unachukua mshumaa kama umefungwa na vifungo vizito. Tafuta mgagani, umefungwa nyota. Tafuta mgagani, umefungwa mizimu. Tafuta mgagani, umefungwa majini. Tafuta mgagani, una malowani. Tafuta mgagani, yaani mambo yako yamevurugika. Tafuta mgagani, umefungwa kichawi. Tafuta mgagani. Mgagani ni dawa yenye maajabu, ni mboga tunayoitumia kula. Lakini mgagani huu nikwambie, una matumizi mengi. Pia unatumika kuona wachawi, pia unatumika kutafuna vyuma, kutafuna wembe, kutafuna mavyuma mbalimbali. Unaweza kukuta mtu anatafuna mavyumba, kutafuna mavitu kwenye midomo yake, alafu anakuambia yeye amepewa kalama hii, na wakati anakudanganya, na wakati anatumia dawa. Ukweli lazima niwaeleze kwa kile ninachokifahamu. Hakuna kalama za namna hizo. Hizo ni dawa zinazotumika kufanya matukio namna hiyo. Pia zipo zingine za kutumika, mtu anakuchanja anakuambia anakutoa kidudu. Mtu anakuchanja anakuambia anakutoa kidudu cha namna hiyo, anakuonyesha. Hiyo ni mazingombo ndugu yangu, usifikiri utani. Mimi nakueleza vitu vya kweli ambavyo navijua. Nina ujuzi wa elimu, ni lazima nikueleze kwenye ukweli na kwenye uongo nikwambia hapo umedanganywa. Unatumia vipi? Chuma vizuri, ng'oa lote, twanga twanga vizuri, changanya, tumia kuoga asubuhi, jioni, ndani ya siku 7. Kipindi unaoga unachukua mshumaa huu, unawasha mbele yako, unanuia naudi, unawasha, omba maombi yako. Ukishindwa soma jina hili, Yusi Lasimi ni Sari Sasi. Yusi Lasimi ni Sari Sasi. Ukishaoga ukamaliza, chukua mshumaa, choma naudi, soma jina hili mara 7, alafu kaa omba maombi yako. Nataka nguvu zangu zirudi kama zamani, nataka kazi zangu zifunguke, nataka nipate wateja.
Pia ukimaliza unaweza ukatwanga, oshea kwenye biashara yako, oshea kwenye kazi yako. Kuna uchawi sehemu, oshea kwa mafanikio yake ni makubwa sana. Mgagani huu ni mzuri kuona wachawi. Matawi yake yale maua meupe yanatumika kuona wachawi vizuri tu. Pia ni kinga ya kuzuia bundi. Hata mzizi wake ukiona mfukoni ni mzuri sana wa kukulinda wewe. Weka mfukoni. Inshallah Mwenyezi Mungu abariki sana. Endeleeni kusubscribe channel yangu hii. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 2557453890 au 0657861428 au Safaricom alama ya kujumlisha 254717979806. Endeleeni kusubscribe channel yangu, zakafika ofisini kwangu jijini Mwanza maeneo ya National au maeneo ya Kenya maeneo ya Nakuru Stage au Dar es Salaam maeneo ya Banana. Mwenyezi Mungu abariki sana. Fuatilieni masomo yangu na mtafaidika inshallah.